Utaona kuna option hapo juu ya add fund, utaiclick hiyo add fund. Sasa kuna option nyingi za ku add funds kwenye Binance app yako. Kuna P2P tushaiongelea kwenye video iliyopita, kuna buy with TZS au unaweza uka receive via pay. Leo ngoja tu focus kwenye hii option ya katikati hapa. Option hii una buy na Tanzanian shillings ambazo zipo directly either kwenye M-Pesa, Tigo Pesa au Airtel Money au direct kutoka benki yako ambayo unahifadhi fedha zako. Kwa hiyo click hiyo buy with TZS au T shillings option hiyo hapo buy. Kiasi cha chini kabisa cha kununua hapa huwaga ni 30,000. Kwa hiyo utaingia hapo utaedit hii kiwango kilichopo, utaweka cha kwako, labda unataka kununua labda 100,000. Utanunua 100,000, tunaona thamani ya 100,000 kwenye US dollar ni dola 34. Kama unataka kununua 100,000 uta preview order, utabonyeza preview, utasubiri ita update kama hivyo, itakuonyesha price ya USD moja ni sawa na 2800. Hawa jamaa wanaweka rate ya juu kidogo. Total fee ni 2100. Kwa hiyo uta confirm hapa. Ukisha confirm, Binance wata process. Ikimaliza kuprocess, wewe uta choose wallet ambayo unaitaka. Kwa hapo options zilizoko kuna Airtel Money, kuna HaloPesa, kuna Tigo Pesa. Kwa mfano mimi natumia Airtel. Kwa hiyo nitabonyeza Airtel, nitakuja hapa, nita click to pay. Hapa nitaingiza namba yangu ya Airtel ambayo naitumia. Nikishamaliza nitaingiza email. Nitaingiza email yangu. Kwa hiyo ukishaingiza kama hapo hapa, kisha wanataka digits 9. Kwa hiyo utaanzia na, usianze na sifuri, anza na namba inayofuata baada ya sifuri. Ukishafika hapo click next, uta proceed. Ukisha proceed, wanachokifanya Binance wanatuma push notification kwenye simu yako. Utaiona push notification inakuwaje. Fika hapa, please confirm that you have completed the payment, una confirm, unasubiria. Subiria within a minute, hata haitaisha, wata process kama hivyo. Tunaona push notification hiyo hapo imetokea. Kwa hiyo hapo wanakuambia wewe unataka kununua 100,000 lakini uta pay 101,020. Naona hapo 101,020. Kwa unachokifanya utaingiza password yako hapo fulani. Ukishaingiza password yako uta click send. Click to send, utakuwa umesend pesa kutoka Airtel Money yako kwenda kwenye Binance. Na zitakaa kwenye Binance in form of US dollar au USD Tether. Hiyo Tether ni stable currency ambayo inakuwepo pale. Sasa ukishakuwa na hiyo Tether unaweza ukaanza kufanya chochote unachotaka. Unaweza ukaamua kununulia Bitcoin au coins zingine, au ukaamua kuiacha tu hapo ukafanya kama una store.